Sometimes, my people, I look at some ladies, some women, and then najiuliza, kwani hawa wakati walizaliwa na wakaanguka chini hivi, wakati walitoka tumboni mwa mama zao, wakaiona dunia kwa mara ya kwanza, The first time kuona dunia, wakati walipiga nduru, kuonekana ya kwamba wamezaliwa wakiwa wazima. Kwani pale ambapo walizaliwa ama pale ambapo kile chumba ambacho walizaliwa, Yaani ile place mama zao waliwazaa pale penye walianguka pale, walianguka kwa pesa ama kunaendaje? I'm failing to understand. Nashindwa jawabu jameni, nashindwa kabisa. Cause we kwa hii dunia bado kuna kibarua kwa wanawake. We still have a big job to do. Kwa Senior Dev TV, those who are following Senior Dev TV, mmeona huyu kijana ambaye amekuwa akifanya kazi Qatar. Aliondoka Kenya akiwa na mpenzi na alikuwa amemwacha na mtoto. So yeye akijua naenda kusakia nani? Familia. So huyu boy amefanya kazi Qatar akitumia dem pesa almost 2 point something million. Kijana anajua ujenzi unaendelea, kumbe kijana anafanya zero work. Na kumbe mwanamke yeye pesa yenye mwanaume anamtumia yeye naye anachukua ile pesa anaenda kununulia baby daddy lori. Sometimes wanawake inafaa tupigwe tu viboko. Walai inafaa tupigwe viboko ndio tusikie. Me I thought kai, na vile watu huku nje wanatafuta tu mtu mwenye hata hawatawapea 200 hawaoni. And then mwanamke ana imagine bwanako anakutumia 60,000 per month yenye haujawahi tokea jasho, yenye haujawahi fungua mlango unatoka kwa nyumba uende utafute kwa mikono zako. Yaani 60,000 hiyo unaona tu confirmed. Kama ni kwa account kwa banka unaenda tu kama umenyamaza. Unapanua mdomo kama karaya, unadaisha hiyo pesa ni kidogo. 60,000 is not money. Nakaa chini najiuliza, huyu mwanamke alizaliwa kwa pesa? Taweli yake ilikuwa do? Because we mtu unasema 60,000 ni pesa kidogo jameni. Bwanako anajisacrifice. Ametoka Kenya kwenda Gulf kutafuta. Wewe unatumiwa pesa unapea mwanaume mwingine. So mbona una waste tu time ya mtu? Imagine, nafikiria vile huyu demu anasema 60,000 ni pesa kidogo, and yet kuna mtu alienda kazi. Alienda kazi saa 1. Saa 7 imefika, hajashika hata 100. Alitoka kwa nyumba hana sabuni hata ya kuogea. Alitoka kwa nyumba amenawa maji tupu. Hakuna sabuni hata ya 20. 100 bob kufika saa 7 hajashika.
And then mwanamke anadaisha 60,000, eh? Ni pesa kidogo. Is this lady working? Is this lady working? Unajua watu wengine wanakuanga na nyota na Mungu anafungua tu nyota yao, unaiona tu, huyu alikuwa na nyota ya ndoa na maisha mazuri, lakini mtu anajaribu tu mwenyewe. Do you know kuna mwanamke mahali hata 50 bob pocket money hajawahi pewa? Do you know? Unajua mimi si kulelewa town, mimi ni mtu wa kule kijijini, nilizaliwa kijijini. Mimi si kuzaliwa town. Ati tuseme tulikuwa tunaishi Nairobi nikazaliwa Nairobi. No. Najua shida ziko reserve. Reserve ukishika hiyo 100 au unakuwa na furaha. Guy. Mwanaume wa reserve akikupea 100 anakubajetia ndani. Si ati ni yako, anafanya budget ndani. Huko hakunanga cha pocket money. Huko hakunanga ati guy, si watu wanazaliwanga na bahati jameni. And then wanakuja wanajilalia, wanajaribu. Ukiona hata huyu msichana, hii pesa yote amekuwa akipewa mwanaume Tony, baby daddy. Na hata ukiona yeye hivi, ukimuona ni kama hata hana ndururu kwa account. Yeye anakutumiwa tu na kupeana. Unapea mwanaume pesa? Wanawake, are you stupid? Brain zenu zinafanya. Unapea mwanaume pesa. A man, you are giving a man money to, si, ni kama anapeana ndio apendwe zaidi ama? Na si eti unapeana pesa yenye umefanyia wewe mwenyewe umefanya kazi. Ni pesa yenye umetumiwa tu na mtu mwingine mwenye amehangaikia mahali ndio akakutumia. Anafikiria unafanya maendeleo kwa boma, kumbe wewe unasquander pesa na wanaume. Jameni, hata huwezi kuwa na roho ya utu na roho ya huruma tu siku moja jameni. Ukae chini uone ai mwanaume wangu ana hustle vibaya. Yaani ana hustle usiku mchana bila kupumzika, ndiposa anitumie pesa. Wacha nifanyie maendeleo guy. Yaani mimi mwanaume anaweza kuwa huyu mwanaume anaweza toka Qatar apate nimefanya maendeleo. Ai! Yaani kitambo atoke huko Qatar atakuwa atanipata kama mimi naitwa landlady. Mbona watu wanachezea hivi maisha? Ama ni sisi hatupatangi wanaume matajiri wenye wako na pesa? Na kama mtu anapata, kama mdada huyu mwanamke huyu, kai, you have an opportunity in life to be rich. Then unakuja unalalia utajiri, unatumia pesa bila akili. Pesa yenye una 1 month 60,000. 2 months kumbuka ni 120,000 yako tu yenye unatumiwa kama ya nyumba, sio eti umetumiwa ya kufanya maendeleo. Ah, hiyo ni yako tu. Kai, yani hey. Hiyo maendeleo yenye inaweza fanya kwa hiyo boma, wallahi wewe mwanaume anaweza kuja akismile tu. Yaani naweza mkaribisha tu na maendeleo, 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 mapate. Apate nimenunua kung'ombe kwa maziwa kuko pale, nimejenga torendos, watu wako kwa marento napata rent. Kai. Yaki. Wanasemaga akili ni mali. Bila akili wallahi huwezi fanya kitu. Hiyo pesa utatumia vibaya, hata ona sasa imempeleka ndani. Na wanaenda kushika hadi baby daddy. Sasa nani atawatoa kama wako wanaweka pesa? Very stupid woman. Kai. Nonsense.